Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Faslun fi siwak, kipengele hichi ni katika kupiga mswaki ambayo ni sunna katika jumla ya yale ambayo tumehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe wetu wa leo, annahu qad warada fi istihbabi siwak wa fi karahatihi nahara siyami ahadithun wa marwiyatun. Kwa hakika imekuja katika kupendekeza ama kupendekezwa kupiga mswaki, lakini pia katika ukaraha wake, uchukizaji wake, nahara siyami, mchana wafunga, ahadithun, hadithi nyingi na mapokezi mengi. Illa anna jamia dhalika, isipokuwa hakika ya yote hayo yaliyopokelewa, lam yathbut an sayyidina almuballigh, hayakuthibiti kutoka kwa bwana wetu mfikishaji Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasaqata alihtijaju biljamii, basi hoja zikaanguka kwa yote. Wa baqiya alistidlalu, na ikabakia udalili, bila ahadithi alamma, katika hadithi zote kwa ujumla wake, almuthbita, zenye kuthibitisha, lifadilati siwaki, ubora wa mswaki, wastihbabihi, na kupendekezwa kwake, fi jamii alahwali, katika hali zote, kama vile kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, laula an ashuqa ala ummati, laiti nisingelionea uzito umati wangu, la amartuhum bisiwaki, ningeliuamrisha upige mswaki, inda kulli salatin, zama za kila wanapotaka kusali, wa kulli wudhuin, na kila udhu. Idha jaa nahrullah batala nahru Ma'qal, ukija mto wa Mwenyezi Mungu basi mto wa Ma'qal utakuwa umebatilika. Wabidhalika, basi na kwa hili, tudiriki, utadiriki wewe, anna almu'tamad, hakika kauli tegemewa, fi lqadhiya, katika kadhia hii, inda sheikhaini Alkhalili walqanubi, kwa mashekhe wetu wawili Alkhalili na Alqanubi, wa baqa'u istihbabi siwaki fi nahari siyam, ni kubakia kupendekezwa kupiga mswaki katika mchana wa funga. La farqa baina awwalihi wa akhirihi, hapana tofauti kati ya mwanzo wa mchana na mwisho wake. Wala baina ratbi siwaki wa yabisihi, wala kati ya mswaki wenye ubichi ubichi na ule mswaki mkavu. Yaqulu samahatuhu hafidhahullah, Shekhe wetu Ahmad al-Khalili Allah muhifadhi anasema, as-sahihu, kauli sahihi, biannahu, ni kwamba la yukrahu siwak, hauchukizwi kupiga mswaki, sawaan qabla zawali, sawasawa kabla ya jua kupinduka, au baadahu, au baada yake. Wa sawaan kana birratbi, na sawasawa ikawa ni kwa ule mswaki mkavu mbichi mbichi, au biliyabisi, au ule mkavu. Haya ndiyo aliyosema Shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi. Wasiwaku, na mswaki, la dalila ala man'ihi, hakuna dalili inayoonyesha kuuzuia mswaki, bal umumatu tadullu ala mashru'iyatihi, bali kauli nyingi ama hadithi nyingi zilizoenea zajulisha juu ya usheria wake. Hivi ndivyo ambavyo twauzungumza mswaki. Lakini pia kuna tanbihi, kuna zindushi hapa. Anasema asiwaku kama faqihta, mswaki kama ulivyopata kufahamu hapo nyuma, mashru'un fi haqqi siyam, Umewekwa sheria katika haki ya mfungaji. Wala farqa, wala hapana tofauti, baina an yakuna hadha alistiyaqu biudi alaraki au bilfurshati almarufa, hapana tofauti kati ya kuwa mswaki huu ni kwa ule mswaki wa mjiti wa mti yani, au ule mswaki wa kisasa ujulikanao tunanunua dukani. Ala an yatajannaba saim, suraye ni kwamba ajitenge au ajiepushe mfungaji, fi nahari saumihi, katika ule mchana wa funga yake, istimal almaajini alasriya, kutumia zile dawa za mswaki za kisasa, fi tasawukihi, katika kupiga kwake mswaki. Fa inna fi istimaliha, kwani katika kuzitumia hizo dawa, makhatira shadida, kuna hatari kubwa. Lianna laha nadawatu tatayuri, kwani kuna mada zile ambazo huruka na zinatia ladha. Wa yukhsha min wulujiha ila jawfi saim, yaichelewa kuingia ndani ya tumbo la mfungaji. Fakun minha ala hadhari, basi chukua tahadhari katika hilo. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.